Waliotangulia wanasema akili ni nywele, kila mmoja na zake. Sasa nataka nijue nywele zako zina akili kubwa kiasi gani. Leo nataka nielezee dalili 5 ambazo ukiziona moja kati ya hizo unazo, basi fahamu una akili kubwa sana. Na nitaelezea hapa utaelewa, kwa sababu wengi wanajua akili ni kwenda shule, kuwa na vyeti, kuwa na PhD. It's okay, lakini mimi nataka nielezee hata kama umeishia la kwanza, hata kama hujaenda shule, lakini kwa hizi dalili unaweza ukawa ni miongoni mwa watu wenye akili kubwa sana. Sasa na mimi nataka leo nikupe hizi dalili, alafu utajua akili yako ni kubwa kiasi gani. Andika kwenye comment hapo kwamba una akili kubwa, na itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Dalili ya kwanza ni kuwa na ufahamu wa kujua mema na mabaya. Mtu mwenye akili kubwa ana uwezo wa kujua kwamba hili ni baya, hili ni zuri, hili nifanye, hili nisifanye, hili ni chukizo mbele za mtu, mbele za Mungu. Mtu huyo anakuwa na akili. Ndio maana bustani ya Eden paliwekwa mti wa ufahamu, wa ujuzi wa mema na mabaya. Biblia inasema hata alipokula tunda Adam na Eva wakajiona wako uchi, wakajificha. Akili sio kipala. Unaweza kuwa na kipala lakini una watoto na umezaa na umezalisha na unatelekeza watoto na unaona sawa tu. Anza kujua kwamba hauna akili. Akili sio kuwa na vyeti vya PhD, degrees. No. Akili ni mtu ambaye ana uwezo wa kujua kabisa hili ni baya. Unaweza kuwa na degree lakini unatembea makalio yako nje, unaonyesha nyeti zako zinaonekana. We hauna akili. Mtu mwenye akili hata kama hajaenda shule ana uwezo wa kujistiri mwili wake. Mtu huyu tunasema ana akili. Dalili ya pili, unakuwa na uwezo wa kuanzisha kitu ambacho wengine hawajaanzisha. Au unaanzisha kitu, unabuni kitu lakini kwenye lile eneo zima hakuna. Inaweza kuwa ni biashara, inaweza kuwa ni ufundi wa jambo fulani, ubunifu wa mitindo fulani. Unafanya ya kwako na create, na unakuta kabisa ni idea tu Mungu anakupa, unafanya, watu wanashangaa, watu wanavutiwa. Anza kujua kwamba wewe ni sio mtu wa kawaida, wewe una akili. Ni kweli unaweza kuwa ni fundi nguo, fundi cherehani, lakini ufundi wako kuna nakshi unaziweka ambazo hakuna mtu mwingine ameweka. Maana yake wewe ni mtu mwenye akili. Dalili ya tatu, unakuwa una uwezo wa kuwashauri watu, kuwapatia watu mawazo. Pengine unaweza kuwapatia watu wakafanikiwa na wewe ukabakia pale pale, lakini baadaye wanakuambia, ulivyonishauri siku ile, nilifanikiwa bwana, nimefika hapa bwana, maisha yangu yamekuwa hivi. Lakini wewe ukiangalia maisha yako yako vile vile. Maana yake una akili lakini haujaiweka kwenye matendo. Mtu mwenye akili ana uwezo wa kushauri mambo. Kwa kipimo au dalili ya tatu, unakuwa ni mtu mwenye uweza wa kushauri. Anaweza kumfanikisha mtu kwa maneno yake tu, anamwelekeza pita hapa, nenda hapa, fanya kile. Maanake mtu huyo ana akili japokuwa yamekaa pale. Na nzuri zaidi, mtu ambaye ushagundua unamshauri mtu anafanikiwa, jishauri mwenyewe. Ukiweza kujishauri mwenyewe utafanikiwa sana. Dalili ya nne ya kwamba una akili, unakuwa ni mtu mwenye uwezo wa kutafuta, huchoki kupambana. Hata kama umepata fedha lakini hauoni uvivu tena kuendelea kutafuta, maana yake una akili sana. Na hii ndio watu wengi wenye akili huwa ni wavumilivu, wastahimilivu na ni wapambanaji. Mtu ambaye anaweza kujipambania, maana yake ana uwezo kuijuhudisha akili yake kwa kiwango cha juu sana. Na mtu huyu anakuwa amepewa akili ya kujua kwamba nikikwama mimi hakuna mtu atanisaidia. Ukikuta mtu amepata kamilioni kamoja amelizika kabisa na kitambi ameota, mtu huyu anatakiwa afanyiwe vipimo. Na vipimo tutampimaje? Tutampima kwenye hizi dalili 5 kwamba ni mtu mwenye akili. Dalili ya tano, unakuwa ni mtu mwenye picha nyingi sana kwenye mawazo yako. Yaani ukikaa hivi unaona magorofa, unaona utajiri wako, unaona majumba yako, unaona vitu vikubwa vikubwa, vitu vizuri unaviona. Yaani unakuwa na picha ya maisha yako, hata kama leo ni ngumu, hata kama leo umelala njaa, ila una picha ya maisha yako. Una picha vile mambo yatabadilika mwakani, una picha vile ambavyo utakuwa kesho. Ile picha huwa hivi hivi inakuja kwa uweza mkubwa wa akili iliyoko ndani ya mtu. Kwa mtu ambaye anakuwa anaishi maisha hana picha yoyote hata ya maisha yake, mtu huyo anakuwa ni sawa na nyumbu tu, hana tofauti. Lakini mtu mwenye akili lazima awe na picha ya maisha yake. Lakini nyongeza katika hilo sasa, Ili ujue kwamba una akili, hata watu waliokuzunguka watakuwa wanakuambia wewe una akili. Kwa hiyo nyongeza ni kwamba watu waliokuzunguka watakwambia una akili. Ukifanya biashara watakwambia una akili. Vile unaishi kwenye ndoa yako watakwambia una akili. Unakuta ni mwanamke lakini anaambia, mke wako ana akili sana. Kwa hiyo unakuta yuko hivyo. Mtu mwenye akili huambatana na hizi dalili tano. Hebu nisaidie kuniambia kwamba dalili ipi ambayo uko nayo ili nijue uweza na ukubwa wa akili ulionayo. Hata wewe mwenyewe kameramani unisaidie kuniambia. Maana sije nikawa unanishoot kumbe wewe mwenyewe unajielewa. Lakini hapa tunachoangalia ni uweza wa akili. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Ukiniuliza kama nina akili, nitakwambia ninazo. Kwa sababu gani? Nimepata wazo hili ili wewe uweze kunisikiliza. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.